Walil. Kwa hiyo anasema Imamu Sadi rahimahullah, walil abi, inafaa kwa baba ayamtalika min mali waladihi ma shaa, amiliki kwenye mali ya mwanaye kiasi atakacho. Ni makosa baba ana shida, wanaye wana uwezo, afu anasema naomba kitu fulani mwanangu, naomba 20,000. Hapana, sema nataka. Unamuomba wakati umemzaa bwana? Sema nataka, nipe 20,000 bwana. Akitoa alhamdulillah, asipotoa kama zipo ana kambuzi kake uza, chukua hela tumia. Baba anastahiki kumiliki chochote anachotaka kwenye mali ya mwanaye, ma lam yadhurruhu, maadamu hamdhuru mwanaye kwa hilo, au yutiahu liwaladin akhar, au kumpa mwanaye mwingine. Haifai sasa achukue kwako ampe mdogo wako au ampe kakako, achukue atumie yeye. Au yakuna bimaradhi mauti ahadihima, au yakuna bimaradhi mauti ahadihima, au kuchukua wakati ambao ni maradhi ya kifo cha mmoja wao, yani wewe waumwa sana alafu una mali, baba anakuja anaanza kuchukua vitu hivi, haifai hiyo, hai. Au yeye anaumwa na hofia atakufa, anaanza kuchukua, bwana, ile nyumba ya pale ile yangu na ile ya pale yangu zako, hiyo haifai. Kwa sababu gani? Hana umiliki tena hapo, maana yake baada ya muda ataondoka. Akiondoka inawezekana ikawa ni ugomvi huku nyuma kwa vile alivyofanya, maana mali alizokuwa zake anatakana zigawe nini? Urithi. Kajimilikisha katika mali zako wakati anataka kufa. Ndio maana akazuiwa. Hadithi inamruhusu baba kuchukua mali za mwanaye kiasi anachotaka, hamna haja ya kuomba, anaamrisha. Ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka liabika, wewe na mali zako vyote vya babako. Anta wa maluka liabika, wewe na mali zako vyote vya babako. Wewe na mali zako vyote nyie, wewe na mali vyote ni milki ya babako. Hii hadithi ina kisa. Amepokea Imamu Abu Daudi rahimahullah taala. Kile kisa cha semaji kwamba palikuja kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analalamika kwamba baba yake amechukua mali za nani zake, mali zake bila ridhaa yake. Unaona eh? Mtoto anakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, babangu amechukua mali zangu bila ridhaa yangu. Baba amekuja pale anaumia moyoni, mwanangu kabisa ananishtaki. Basi Rasulullah akaanza kumuuliza, akamuuliza yule bwana, vipi, kwa nini? Akasema, ya Rasulullah, muulize nimeitumia hiyo mali yake kwenye jambo gani? Nimewalisha ndugu zake na shangazi zake, ndio nimewalisha chakula, sina mimi chakula, na yeye ana mali hataki kunipa, nikachukua kwenye mali yake nikalisha familia yangu. Innama huwa li ikhwani, nimechukua nilishe ndugu zake huyu bwana. Rasulullah akamwambia ule mzee, da anka hadha, hebu achana na hili, wa akhbirna bi shay'in zawartahu fi qalbika lam yatalaffaz bihi lisanuka, hebu tuambie kitu ambacho maneno ambayo umeyatengeneza moyoni mwako, ulimi wako bado haujayatamka. Akasema, ashhadu annaka rasul, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Qultu muatiban ibni, nimesema mimi moyoni mwangu nikiwa namlaumu mwanangu, ghadhautuka mauludan wa muntuka yafi'an ta'ullu lima ajni ilaika wa tanhalu idha lailatun bisukmi masatka lam abit lisukmika illa sahiran atamalmalu kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fa aynaya tahmalu falamma balaghta sinna walghayata allati ilaiha mada ma kuntu fika uamilu ja'alta jazai ghilzatan wa fadadatan kama ja'alta jazai ghilzatan wa fadadatan kaannaka antal mun'imu almutafaddilu falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati Fa'alta kama aljaru almujawiru yaf'alu tarahu mu'iddan liljawabi kaannahu biraddin ala ahli sawabi muwakkal. Maneno haya mazito sana aliyasema yule mzee. Ghadhautuka mauludan, nilikulisha ukiwa mtoto mdogo umezaliwa. Wamuntuka yafian, bado niliendelea tu kukupa matumizi hata ulipokuwa kijana unakulia. Taullu lima ajni ilaika watanhalu, unakula unachota mali ninazokuchumia mimi, unachukua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, sijakuzuia mimi, ni mwanangu, nimekuachia utumie chochote unachotaka. Idha lailatun bisukmi masatka, kama itafikia usiku fulani umepatwa na homa, lam abit, mimi silali baba yako nilikuwa lisukmika, kwa sababu ya kuumwa kwako, illa sahira, nisipokuwa na kesha tu na kutizama kila mara na kugusa, aendeleaje? Silali, sipate usingizi wa umwa mwanangu. Kani ana almatruku dunaka, kana kwamba mimi ndio nilikuwa naumwa kinyume na wewe, sio wewe ulikuwa waumwa eti. Billadhi turikta bi, na lile homa lililokupata wewe. Fa ainaya tahmalu, macho yangu yanachoka, yamebanwa na usingizi, lakini utalalaje wakati mtoto aumwa? Falamma balagta sinna walghayata allati, lakini ulipofikia umri na kiwango ambacho ilaiha mada ma kuntu fika wamilu, nilikuwa natarajia siku zote ufikie angalau umri huu nisaidie. Ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadatan, umeyafanya malipo yangu, malipo ulionilipa mimi kwa wema niliyokutendea na namna nilivyokukuza mwanangu, umefanya ni ghilza, ni ukali, wa fadhadatan, na maneno machafu kabisa. Kaannaka anta almun'imu almutafaddilu, kana kwamba wewe ndiye ulikuwa unaneemesha, wewe ndiye ulikuwa umefanya fadhila zote hizo, wewe ndiye umenikuza. Falaitaka idh lam tara haqa ubuwati, natamani laiti kama ungekuwa umeamua usichunge haki ya ubaba wangu kwako, hauniheshimu kama babako. Faalta kama aljaru almujawiru yafalu, si ufanye tu kama anavyofanya jirani anaishi na jirani yake kwa wema. Mkweli uniheshimu kama babako, basi ni ishi na mimi basi kama jirani anavyoishi tu na kwa wema na jirani yake. Tarahu muiddan liljawabi kaanna, muangalie bwana, eti anaandaa majibu kana kwamba biraddin ala ahli sawabi muwakal, ameandaliwa kujibu tu watu waliopatia. Baada ya maneno yale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako vyote ni vya babako. Ondoka hapa usituletee shida. Alhamdulillah. Kwa hiyo hiyo hadithi ina kisa hicho. Wa ibn Umar marfu'an ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu lailataini illa wa wasiyatuhu maktuba.